Tunaambiwa ndoa ni mtihani wa kipekee katika dunia, na ndiyo maana mtu huanza kupewa cheti alafu ndipo mtihani ukafata baadaye. Kuna panda shuka, kuna kununiana, kuna kufurahi, kuna siku nzuri, kuna siku mbaya, kuna maudhi. Lakini upendo, kusameheana, mapenzi ya dhati, kuheshimiana ni vitu ambavyo vinachangia sehemu kubwa ya kuifanya ndoa isimame imara. Dr. Mwaka na mkewe walifanyiwa interview pale kwa SNS na Esco kuhusiana na ndoa yao. Wakaulizwa ni siri gani hasa ambayo inafanya wao kila siku wakionekana ni kama wamekutana jana, yaani kitu gani kinafanya ndoa yao iwe ya moto kila wakati na isiwe imepoa. So tumsikilize Dr. Mwaka na mke wake wanatoa siri ya kuifanya ndoa iwe ya moto kila wakati.
Tutaendelea kutuibia siri. Kila siku unapowaona na mkeo ni kama mmekutana jana tu. Nakumbuka mwaka juzi mlikuja ofisini kule Mbezi Beach tukafanya mahojiano, na leo pia tumekutana hapa, ni kama mmekutana jana tu. Mnawezaje kuifanya ndoa yenu kuwa ya moto kila siku na sio baridi?
No, mimi nafikiri ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu na yeye ndo anajua jinsi ya kuilinda na kuitunza. Sisi kazi yetu ni kutimiza wajibu. Mimi namshukuru mke wangu, ananiheshimu na kunitii sana, na hilo nafikiri linafanya na mimi nizidi kumpenda sana, na kwa namna hiyo huenda ikawa labda ndio sababu ya Mungu kuzidi kutubariki na kutuepusha na changamoto mbalimbali za kimahusiano.
Cha kuongezea, kama una neno utakuongezea hapo.
No, mimi namshukuru yeye kwa kunipenda na kunijali.
Ongeza.
Yaani hayo naweza nikasema ananipenda sana.
Kwa nini akienda kwenye interview lazima uwepo yani? Yaani kila anapokuwepo na kuwepo.
Lazima niwepo kwa sababu mimi ndo mke wake.
Ndio ubavu wangu wa pili. Okay, labda niseme hivi, imekuwa ni sehemu yetu ya maisha kuwa wote mahala pote wakati wote kwa kadri inavyowezekana.
Yes. Culture, yes.
Inapotokea dharura basi, lakini tukiwa tuko wote, maana nyingi tunaamka wote, tunalala wote, tunaenda ofisini wote, tunaenda klabu wote, tunaenda kwenye interview wote. Yani sisi kuwa wote ni sehemu, tunaenda chooni wote, yani imekuwa ni sehemu ya maisha yetu, na si hatudhani kama tunafanya kitu cha ajabu sana.
Tunaenda chooni wote.
Ni sehemu tu ya maisha yetu.
Bila shaka inapotokea mmoja akiwa yuko mbali inakuwa ni shida sana.
Unaweza ukacheka sometimes, tunaweza tukaongea kwenye video call kuanzia muda wa kuamka hadi kwenda kula hadi kwenda bafuni kuoga, tupo kwenye video call masaa 5, 6, 7. Tuna stand wote zile za kuwekea simu, kwa hiyo ndio pale. So nashukuru Mungu.
Kama vile mko wote, mko mbali lakini kama mko wote.
Mara nyingi tunakuwa kama vile tuko wote. Yeah.
Basi ndio maana juzi, unajua Diamond ya juzi alikuwa Ivory Coast pale. Zuchu alikuwa na shughuli pale kwake.
Ndio.
Nikashangaa Simba kila saa anapiga video call. Nimejua kwa nini.
Ya, kama wamezoea kuwa wote muda mwingi huwa lazima iwe hivyo.
Yeah.
Na kama wanafanya hivyo mimi nawapongeza, na inaongeza ukaribu, inaongeza upendo, inauondoa mapepo mabaya yasije kuingilia kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo big up.
Basi la mwisho la kuzungumza na Watanzania na mashabiki wenu, lakini pia na wale watu ambao wanafuatilia 4 Plan International, na lipi la kuambia?
Naam. Mimi nawaambia kwamba 4 Plan International tuko Ubungo Plaza ghorofa ya pili. Tumekuja na vitu vizito sana ndani ya mwaka 2025. Tumebadilisha formulas ya dawa almost zote. Tumekuja na dawa ambazo zimewekwa katika mfumo wa stem cell. Kwa hiyo unapofika 4 Plan International utapata kitu kinaitwa stem liquid, yani ni drinkable stem cell. Ni teknolojia mpya kabisa ambayo katika vituo vya tiba mbadala na vituo vya nutrition, nafikiri sisi ni wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuandaa products ambazo zinatengenezwa kama drinkable stem cell. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko huko na tatizo mbalimbali na changamoto ya uzazi, fika ofisini kwetu Ubungo Plaza ghorofa ya pili ili uweze kujipatia tiba iliyonyooka, tiba ya mimea iliyokuwa safi kabisa. Lakini kingine ambacho naweza kuambia watu ni kwamba jamani, mwaka umeanza mpya huu wa 2025 tunaenda kuanza, tujitume, tupendane, tuheshimiane, tuungane, tumtukuze Mungu kwa pamoja.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Namba zetu 0785 100 100 au 0758 100 100.
Haya.
Ni Ubungo Plaza, ghorofa ya pili. Karibuni sana.
Na asante.
Haya.
So huyu ni Dr. Mwaka na mke wake wamefunguka vile ambavyo wameweza kuifanya ndoa yao isichuje. Watu wanasema isichuje, yani kila wakati wakionekana wawe ni kama wamekutana jana, yani bado hawajasinyana. Ndoa haisinyi, ndoa iko moto kila wakati, haipoi, ndoa ni tamu. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye comment section.